Naam, tunasema asante Mungu kwa kuendelea kuwatetea ndugu zetu ambao walipata maafa huko Hanang, na ni siku ambazo zilikuwa ni changamoto kweli kweli, ndugu zetu ambao walikuwa wamepata kadhia au wamepata madhara ya mafuriko huko Hanang. Sasa ni kwamba wamekuja na tathmini ya thamani juu ya misaada ambayo imetolewa kwenye maafa ambayo yaliwapata ndugu zetu kule wilaya Hanang mkoani Manyara, ambapo mpaka sasa thamani ya misaada ya maafa Hanang yafikia shilingi bilioni 7.7. Sasa ni kwamba serikali ya Tanzania imesema thamani ya misaada iliyotolewa na wahisani mbalimbali kwenye maafa ya Hanang imefikia shilingi bilioni 7.7. Kiwango hicho kinajumuisha misaada ya chakula na mahitaji muhimu ya kibinadamu ambavyo thamani yake ni shilingi bilioni 2.5, huku fedha taslimu zikifikia shilingi bilioni 5.2. Taarifa hiyo iliyotolewa leo Jumapili Desemba 24 na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi imesema fedha taslimu zinajumuisha shilingi bilioni 2.5 zilizotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan na shilingi bilioni 2.7 zilizomo kwenye akaunti ya mfuko wa taifa wa misaada ya maafa inayosimamiwa na ofisi ya waziri mkuu. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi bilioni 2.2 zimechangiwa na taasisi na mashirika ya umma kupitia ofisi ya msajili wa hazina na kiasi kilichobaki ni shilingi bilioni milioni 419 kimechangiwa na wahisani mbalimbali, imeeleza taarifa hiyo. Hata hivyo, serikali imeendelea kupokea na kugawa misaada ya chakula na mahitaji muhimu kwa waathirika wa maafa hayo asubuhi ya Disemba 3 mwaka huu huko Hanang mkoani Manyara. Lakini pia amezungumza kwamba serikali inawashukuru Watanzania kwa utu, upendo, uzalendo na moyo wa kujitolea ambao umesaidia kupatikana kwa chakula cha kutosha na mahitaji muhimu ili kuwasaidia waathirika kuendelea na maisha yao, imesema taarifa hiyo. Kupitia taarifa hiyo, serikali inatoa wito pia kwa wanaoendelea kuleta misaada kujikita zaidi katika vifaa vya ujenzi. Aidha, misaada yaendelea kugawiwa. Pia katika taarifa hiyo, serikali imesema misaada mbalimbali imeendelea kutolewa na kugawiwa kama mahindi, ngano, mchele, maharage, mafuta ya kula na maziwa. Mingine ni unga wa lishe kwa watoto, mayai, sabuni, magodoro, mablanketi, mashuka, mikeka, ndoo, majiko ya kupikia ya gesi na mitungi yake, masufuria, nguo, viatu na kanda mbili. Tangu wiki iliyopita, wananchi wamekuwa na ratiba za kwenda kupokea misaada kila siku kutokana na wingi wa misaada hiyo na kuwa wastani kila kaya inapata chakula cha kutosha miezi 6 au zaidi. Kwa baadhi ya bidhaa kama sukari, wananchi hao wanapewa ya kutosha kutumia kwa zaidi ya miaka 2 kwa mujibu wa vipimo vya lishe. Aidha, ameongeza kuwa utaratibu wa kugawa misaada hii unaoratibiwa na idara ya maafa nchini ya ofisi ya waziri mkuu ikishirikiana na uongozi wa mkoa wa Manyara na wilaya Hanang pamoja na kamati ya zao za usalama unatumia wataalamu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mgao wa misaada hii unalenga kwanza waathirika 1292 waliothibitika kupoteza nyumba zao ama kuharibika au kuingia tope. Idadi hii ilipatikana baada ya tathmini ya kina ya picha za satellite au rekodi za sensa, ukaguzi halisi wa nyumba hadi nyumba wa rekodi za serikali za mtaa katika ngazi ya vitongoji, vijiji na kata, imesema taarifa hiyo. Mpaka sasa ni siku 21 tangu kutokea maporomoko ya matope katika mlima Hanang na kuathiri vijiji vinne vilivyokuwa kando ya mlima huo na kata nne za mji mdogo wa Katesh na kusababisha vifo vya watu 89. Hadi sasa majeruhi wanne bado wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara na mmoja amepelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Jumla majeruhi walikuwa 139, imefafanua taarifa hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi kwa sasa inaendelea na ndivyo ambavyo mchanganuo wa misaada ulioendelea kutolewa kule. Na wewe mfuatiliaji wa Aza Media, tunashukuru kwa mchango wako ambao umeendelea kufanya. Inawezekana hujatoa mchango wa chakula au kwa mavazi au pengine hujatoa msaada chochote, lakini maombi yako yamekuwa msaada mkubwa kwao. Tusiache kuombea hao wengine ambao bado hali zao hazijarejea katika hali ya kawaida, ambao wanaendelea kupatiwa matibabu kama ambavyo taarifa hii imezungumza.
Ambapo tunaona kwamba watu ambao bado ni majeruhi wako katika hospitali ya Benjamin Mkapa, mmoja ambaye ameenda huko, lakini pia wengine ambao bado wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Tuendelee kuombea ili afya zao ziimarike zaidi. Comment, Mungu watetee, Mungu awape afya njema. Hii ni Azam Media Channel. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana serikali hii kwa kuendelea kutambua umuhimu wa maisha ya watu. Asante serikali kwa kutoa mafuta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatetea na kutengeneza miundombinu na kurejesha mawasiliano kama ilivyo kawaida, lakini pia mitandao mingine mingi ya mawasiliano kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma kwa karibu. Tafadhali sana tuendelee kuwapa pole ndugu zetu, lakini pia tusisahau kuendelea kuchukua tahadhari juu ya mafuriko. Watu ambao tumekaa mabondeni, basi tuendelee kutoka kwenye ile mikondo ya maji kuhakikisha kwamba tunaepukana na adha hizi za mafuriko. Tuendelee kuwa makini. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Azam Media channel yako.